Kwa hivyo sisi tukisema Sayyid Abdul Qadir Jilani tupate baraka zake, tupate nafahati zake, tupate asrari zake, tupate zote hizi amepewa na Mungu.
Amina.
Kwa hivyo hii tabia ya kukufurisha ndugu zangu mawahabi tuiache. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamujui.
Allah, la ilaha illallah.
Kwa hivyo haya mambo sisi tukiyafanya twayafanya kwa ushahidi. Hawa ni watu wema, tumewakumbuka watu wema, na hawa watu wema watapewa nafasi. Soma vitabu vya hadithi, watapewa nafasi siku ya Kiyama kuwashufaia watu. Ndio leo sisi tumetoka kutoka Kenya tumekuja hapa kwa kusudia hawa watu, yote ni kwa sababu ya mapenzi.
Allah, alhamdulillah.
Hakuna kilichotutoa sisi kutoka Kenya, na kuna watu hapa wametoka miji sehemu tofauti tofauti, tumekuja hapa, yote ni mahaba. Haya yote ni mahaba, ni mapenzi. Ukiwapenda watu wema utapata baraka zao. Fakul li ahli ilmi aunan, kuwa wewe tabia yako ni kuwaenzi mawali, watu wa ilmu, kuwataja manaqibi zao, kuwapa sifa zao, utapata baraka zao. Lakini utakapo wapiga vita, wallahi utapata hasara kubwa sana. Mimi nashangaa sana juzi baada ya kupata uwalishi kutoka kwa rafiki yangu ndugu yangu Sheikh Salim Simba kwamba nije kuhudhuria hapa, Mungu amjaze kheri, yeye ndio sababu ya mimi kufika hapa. Nilikuwa nikisoma baadhi ya vitabu kutaka kujua Sayyid Abdul Qadir Jilani, pamoja na kwamba nimemsoma kupitia mashehe zangu, lakini nitaka kumsoma zaidi kwa sababu elimu ni bahari, elimu haina mwisho, na huyu bwana ni mkubwa. Nikaenda kupata vitabu vya mawahabi, Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah amemkubali Sayyid Abdul Qadir Jilani.
Allah, la ilaha illallah.
Nafikiri nikimtaja Ibn Taymiyyah mumeelewa, sio? Kwa sababu huyu ni mwanachuoni mkubwa anayetegemewa na mawahabi dunia nzima. Katika kitabu chake kila mahala ametaja wakala sheikhuna, wakala sheikhuna, amkusudia Sayyid Abdul Qadir Jilani. Sasa mimi hujiuliza, ikiwa huyo ambaye ni gogo la ilmu wanaomtegemea ana mujalladat, amemkubali Sayyid Abdul Qadir Jilani, wewe mtoto wa jana na juzi uliopewa shahada yenye rangi rangi ya blue, yellow, white, ati umekuwa sasa ndo una mlimi mrefu, umekuwa wewe ndio mwanachuoni mkubwa wa kutoa fatwa, waweka darasa kumkosoa na kumkashifu Sayyid Abdul Qadir Jilani. Ni hatari, ni hatari kubwa, ni hatari, na huu ni ukosefu wa adabu. Sisi twashukuru, wallahi mimi huwa nasema katika mawalidi mengi na sitochoka kusema neno hili. Sisi watu wa tarika, nasema wala si fakhri, nasema na ni jambo liko wazi. Sisi watu wa tarika tumesomeshwa kwa misingi ya adabu na mashehe zetu.
Amina.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Sisi tuna adabu mbele ya mashehe zetu. Juzi kuna rafiki yangu ni Wahabi, lakini rafiki yangu sana, mimi naye ni swahiba mkubwa sana, swahiba yangu. Akanambia, Sheikh Al-Hatim, kuna kitu kimoja ambao mimi nimeona nyinyi mmetushinda. Namwambia kitu gani? Akasema tuweke pembeni maulidi, khidma, tawasula, tuna kitu kimoja. Kamwambia kitu gani? Akasema nyinyi mmetushinda kwamba mimi nimekuja kuona kwamba nyinyi muna adabu kwa mashehe zenu. Sisi hilo kwetu huwezi kulipata. Mwanafunzi anaambia mwanafunzi aingia madrasa amsalimie mwalimu wake hivi kwa mkono hivi.
Allahumma salli wa sallim.
Umefahamiana vizuri? Hivi.
Mtu amsalimia mwalimu wake, shekhe lake anayempa malezi ya elimu, anamsomesha, anampa mkono hivi. Hayo kwetu yako hamna. Kwetu utaona mtu kaeka mkono hivi na anamuinamia shekhe lake kwa tawadhu na hishma na ihtiram. Kwa hivyo hilo jambo sisi tunalo, wala hatusemi kwamba ni fakhri. Nenda katika turuki zote, nenda katika madarishi zote, katika maraki zote, tembea markaz zote, twarika zote, zawia zote, utakwenda kupata wanafunzi wana adabu na mashehe zao, kwa sababu sisi tunachosomeshwa madrasa kabla ya elimu, kwanza tunafundishwa adabu.
Marhaba. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Kabla ya kusomeshwa ilmu, kwanza twasomeshwa adabu. Inna hadha alilmu dinu fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, angalieni ni kwa nani wenda kuchukua dini yako. Elimu ni dini. Kwa hivyo kuwa na hadhari, angalia mtoto wako mpeleka wapi. Usimpeleke mtoto wako mahali ende akasome kisha aje kukushambulia wewe mzazi huko nyumbani. Na hayo tumeyaona. Mimi nimezunguka sana alhamdulillah, nimeyaona kwa macho yangu.